Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Hata niulize.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba nafokea, mama natetea, dada nagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia. La familia. La familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Ama kwa kweli nimesikitishwa sana na chuki za waziwazi ambazo zinaendelea kwenye hii familia yangu. Kuna maneno ya chini chini ya kutofautishwa na maamuzi ambayo nimeyafanya kuhusu Raphael. Maamuzi ambayo nimeyafanya kamwe hayatobadilika. Nimeteua na nimeteua, na maamuzi niliyofanya kamwe hayatobadilika. Kwa hiyo ni vyema mkashirikiana na kufanya kazi pamoja kama familia. Ndani ya familia yangu kuna familia moja tu. Mimi binafsi sipendezwi na haya makundi ambayo mnataka kuyaendeleza. Sijui mara Wile na Violet, mara sijui Diana na nani. Sitoweza kuyavumilia haya mambo, na mtu yoyote atakayethubutu kuyafanya, basi nadhani adhabu zangu mnazielewa. Na kila linapokuja swala la kampuni, maana yake ninazungumzia swala la familia.
Shoga yangu Mwamvua, shoga yangu Mwamvua muongo. Mwamvua unaongopea watu kwenye group, mama kaenda China kwenda kufuata mzigo. Bibi, mama kaenda kujiuza. Nani asijue kama mama malaya wa UN? Tena sio kwamba kaenda China, kaenda Taiwan. Nasikia huko ukifika kwanza unapokonywa mpaka passport ili urudishe hela ya mtu aliyekupeleka. Asiyejua nani unaongopea watu bwana? Yule malaya wa UN. Tulia.
Nini?
Ndugu yangu, bebi wako kaja asubuhi kanipa hela nikupikie msosi. Ndio unavyouona, mikuku na midizi. Mke wako kakupikia hii miharage. Nikasema kakangu tangia lini nakula miharage? Nikasema nikupikie mikuku hii na mindizi. Sasa ole wako ule chakula alichopika mkeo. Naenda kumwambia, unanijua? Nayafikisha kama yalivyo.
Siwezi kufanya vitu kama hivyo bwana.
Tena na kuongeza na chumvi. Unanijua mimi kwa kuongeza chumvi mindimu. Ninapopenda mambo ya ugwadu, mambo ya ugomvi, ili tu mgombane. Mimi napenda mambo ya nyie mkigombana, mimi furaha yangu yaani nyie mgombane. Sasa ole wako ule chakula cha mkeo.
Sasa mimi naanzaje kufanya vitu vya kijinga kama hivyo kiwe?
Wewe sema hivyo hivyo. Halo! Watu na kaka zetu mjini, utatuambia nini? Eh? Utaniambia nini mimi Kivu, eh? Natamba baharini na nchi kavu, angani na ardhini wewe. Na kakaangu.
Aona sasa, ona ndo nipakulie nile sasa hivi.
Ah, na chakula si ndio hiki unataka nipakue kwenye sahani gani? Hapa ndo tushaweka.
Mume wangu, kumbe usharudi.
Kama unavyoniona.
Sasa mume wangu, si ungeenda kuoga kwanza afu ndo uje ule.
Nisalimie hivyo. Kwani bado una hasira na mimi?
Sina hasira na wewe, ila tu siko sawa kabisa. Nahitaji niwe mwenyewe.
Najua bado una hasira na mimi sana. Ila nimekumiss sana mume wangu.
Unajua nashindwa kuelewa kwa nini umeamua tu na mahusiano ya namna hii.
Mahusiano gani tena? Mbona unachanganya mambo yani sikuelewi?
Naona kabisa siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe.
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Na hakuna Rainbow bila familia. Na kamwe sitohitaji kusikia habari yoyote ya kipuuzi ambayo italeta mpasuko ndani ya familia yangu. Na kesho baada ya kikao cha bodi ya kampuni, nahitaji kila mtu ashirikiane na Raphael kwa faida ya kampuni. Sitohitaji kusikia jambo lolote baya la familia linatoka nje. Na haya maamuzi yaheshimiwe. Ninasisitiza hilo. Na kila linapokuja swala la Rainbow na familia, nyote mnatakiwa kuwa wamoja na kuwa kitu kimoja. Kama niliapa kumwaga damu kwa ajili ya kampuni yangu na familia yangu, basi asiwepo mtu yoyote yule, asiwepo mtu yoyote yule atakayejaribu kuharibu image ya familia pamoja na kampuni. Nataka kila mtu akazungumze vizuri huko nje kuhusu Rainbow pamoja na familia. Usiku mwema.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Bwana wewe nawa, bwana wewe kusubiri kuoga hiyo vipi? Aoge maiti huyu.
Asante.
Aoge maiti ya.
We Damba, acha. Acha.
Wewe vipi?
Sasa kwa nini unakula chakula cha mdogo wako wakati mimi nimekuandalia cha kwangu special?
Ah, kuna ubaya gani kama nitakula chakula ambacho ameniandalia mdogo wangu? Kuna ubaya gani?
Mwambie huyo. Haya, kuna ubaya gani sasa? Eh? Ubaya uko wapi?
Alafu we Damba, mimi na kazi tu siku mbili hizi kupika chakula, napika tu ndani chakula alafu uli unamaanisha nini? Nakuuliza unamaanisha nini? Ongea na mimi Damba.
Unajua mwanamke mwili unakuwasha wewe. Yaani wewe unawasha na mwili wako nikubaraza kidogo. Yaani unanigeuza kabisa mimi kama sanamu au mdoli wa dukani. Wewe. Wewe tangu lini mimi unaletea chakula nina njaa nikaa chakula? Eh? Kama hivi hapa nyumbani mdogo wangu kaniandalia chakula. Niache chakula nisile yani.
Wewe kula kwanza. Eh? Ndio kuongea baadaye, unataka upaliwe ufe. Kaka kipenzi ukifa itakuwaje? Midizi yenyewe inakaba hii. Kula kwanza, huyu anamaliza leo huyu.
Hebu leta nani sana hapo tuweka kachumbari.
Alafu Damba, mkono wangu unajua niliufumba hivi. Lakini wewe na mdogo wako mnaulazimisha sasa ni ukunjue muone urefu wa kucha zangu eh. Huu mchezo huu Damba. Huu mchezo huu nitaukomesha, wewe subiri.
Sikiza nikwambie, huu mchezo unahitaji mafuta tau. Unawaka hata kwa kutikavu. Umenielewa? Eh?
Yule na wewe huo mdomo wako huo. Yaani nakwambia hivi, huo mdomo wako unaharibu mambo mapema.
Unanijua kabisa mwenzako kunyamaza mimi siwezi. Labda ndo nianza kujifunza hapa, lakini pia siwezi, yani nawashwa. Shazoea kumkera mtu, yani kere. Ona hivyo mkera.
Sasa wewe.
Kaondoka kisura kama anataka kulia. Maana hapa tuko tuna nanili, kuna msala hapa. Kila mtu sijui anataka, yani anaweka chakula chake, tunajua nani anakuja kula cha nani. Lakini ulivyokula chakula changu mimi yani ndo furaha. Yaani kumkera tu, yani ile furaha yangu tu, yani burudani. Kwani hujapenda hivi?
Oh. Wewe una sifa. Mambo yakisharibika hapa asubuhi tu ndio utakapojua kama mambo yanaenda vipi.
Yes, siwezi. Mi bado kijana mdogo. Najituma, nafanya kazi kwa bidii. Na nina uwezo wa kupata mwanamke yoyote yule akanisikiliza, akaniheshimu na kuheshimu kipato changu pia.
Lakini naona kabisa mimi na wewe Fina, hapana, siwezi.
Baby, mbona umeenda mbali sana? Kwani mimi nimefanya kitu gani ambacho ni kikubwa kigeni kwako?
Hakuna kikubwa wala kigeni ambacho umekifanya. Ila ukweli ni kwamba kila nikikaa nikifikiria haya mahusiano naona kabisa nimeshindwa. Ni vyema nikuache wewe na Rafael muendelee na maisha yenu, alafu mimi ni move on na maisha yangu. Nimechoka.
Baby, ila unajua kwamba wewe ndo mwanaume ambaye mimi nakupenda. Ni vile tunakosa sababu ya kuachana na Rafael, ila sio kwamba eti ni bora kuliko wewe. No baby.
Kwa hiyo hiyo sababu ya kuachana na Rafael utaipata lini? Utaipata lini? Au nikisema niendelee kusubiria ili uachane na Rafael, nitasubiria mpaka lini? Kwa muda gani? Baby, niambie, ongea. Ni kwa muda gani? Inaonekana kabisa yani bado unampenda sana na kumhitaji Rafael.
No baby.
No, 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 no. Listen. Usiku mwema.
Victor.
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Za kuingia humu ndani isipokuwa wewe tu. My love. Maisha yangu.
Sawa baby, ila mimi nilikuwa naogopa tu nisije nikaharibu kibarua changu.
Baby, kibarua chako kinaweza kuharibika sawa, lakini penzi langu kwako ni la milele. Si unajua?
Unajua mke wangu, siku hizi biashara inayumba sana. Yaani inayumba. Na ni kwa sababu vitu vimepanda sana bei sokoni. Yaani kwa mfano nyanya ndio hazishikiki. Unajua bei yake haishikiki? Eh. Hayo matunda ndio usiseme. Basi hii bwana mimi inanifanyaga mimi. Ndio maana nachukuaga mzigo kusuasua.
Ndio maana siku mbili hizi genge halipendezi hata kidogo.
Sana napendezaje nafikiri.
Ila mimi nilikuwa nakushauri kitu. Unaonaje ukachukua akiba yako yote ukaenda kujumua mzigo, at least genge likawa linapendeza, hata kama utapata faida kidogo kidogo, sababu nyanya chache, vitunguu vyenyewe vimekauka, hizo ndimu ndo zimekomaa zina maji, hizo karoti mama yangu ndo zimelegea, sijui kama kitu gani, sijui. Unadhani wateja watakujaje hapo?
Hawezi kuja. Kuja hawezi kuja. Alafu baby wewe unajua unaongea tu. Wewe unasema masuala ya akiba, si nichukue akiba. Mimi hiyo akiba natoa wapi? Sina hata shilingi 100 hapa nyeupe sina. Nasema masuala ya akiba sio.
Baby, si ulisema hamna mtu ambaye anaweza.
Relax baby, okay? I know how to fix it. Sawa? Relax, my love, okay? Please. Please.
Vipi? Shwari?
Fresh. Inakuwaje?
Naweza kuingia?
Hey, no, no, no. Hapana bro.
Yes, no, hapana, nishike ipi sasa?
Yote sawa, ila naona kama ni usiku sana hivi.
Right, ni usiku sana lakini tulikuwa hatujamaliza mazungumzo yetu.
Najua, ila kuna vitu nitaka.
Okay, fine. Okay. Usijali, take your time. Tutaongea siku nyingine. Good night.
Okay.
Bye.
Yeah. Everything is fine, okay? Usiwe hivyo sawa? Kuwa na amani, okay?
We Damba wewe.
Mm.
Damba.
Mm.
Juzi tu hapo ulikuwa na 700,000 umepeleka wapi mume wangu?
Ah. Mimi nilituma kijijini kwa bwana, kwa wazee. Unajua hapa katikati bwana, mama alikuwa na matatizo. Alikuwa hajisikii vizuri. Sasa mimi nikamtumia, na mimi sijataka kukusumbua, kukwambia sijui nini na nini. Naona kama ningekuwa nakusumbua, nikaanza kukupa mawazo, sitaki hicho kitu kitokee. Kwa mimi nimeona nimtumie tu. Sisi vijana tutahangaika, lakini wale watu wazima waanze kupata tabu tena na vitu ambavyo sisi tuna uwezo nao.
Basi pole. Mimi sikujua hata hivyo. Na hata hivyo akijaribika kitu babe. Unajua nini?
Mm.
Kesho asubuhi nitakupa mimi akiba yangu.
Eh?
Nitakupa mimi akiba yangu ili ulijaze genge kidogo liwe kubwa kubwa.
Ah. Asubuhi unanipa?
Asubuhi nitakupa babe, haina shida.
Sasa baby, kwa nini usingenipa sasa hivi hiyo hela? Eh? Kwa sababu unajua mimi naamka asubuhi sana. Eh? Na kwa ajili ya kuwa mzigo kule na nini. Sasa wewe ungenipa tu hiyo hela kabisa sasa hivi mimi nikalala nayo, eti nikalala nayo, nikahifadhi hata pale, asubuhi nikiamka mimi nachukua na wenzangu mzigo kuliko kuanza kuamsha tena kwa kama nakusumbua mke wangu eh.
Ete, una akili sana, alafu asante kwa kunijali. Kweli asubuhi naamka asubuhi, usije ukaharibu usingizi wangu. Unaamka saa 10.
Mm.
Acha tu baby nikupe sasa hivi.
Eh.
Unaonekana umechoka sana. Halo?
Baby, naumwa, yaani naumwa sana. Naomba uje nyumbani sasa hivi.
Sawa, ndani ya dakika 10 tu nitakuwa niko hapo.
Baby, dakika 10 mbona nyingi? Mimi naumwa sana. Yaani ukichelewa kidogo tu unakuta nimekufa.
Sawa, nitakuja sasa hivi. Sitochelewa.
Nani amekupigia simu usiku wote? Unaona kwenda wapi?
Ni swala la dharura tu.
Sehemu gani usiokuwa na jina na unaenda kuonana na nani?
Sasa tukianza kujadiliana hiyo dharura itakosa maana. Nitakuja kuzungumza nitakapokuwa nimerudi.
Hivi kwa nini kila nikitaka kukutana kimwili na Victor natokea vitu vya ajabu sana? Napata uoga. Na sababu hii hali sio kwa Victor tu, hata kwa Daniel ilikuwa hivyo hivyo. Joel sasa ndio kabisa alishindwa kuvumilia, akaniacha pale pale. Victor naye sasa si atachoka hali hii? Ina maana ataniacha? Hapana, siwezi kukubali kuachwa na Victor. Nampenda sana sana. Lazima hii hali niitafutie ufumbuzi. Haiwezekani.
Vipi? Mbona uko nje peke yako usiku? What's up?
Bro, do not do this again.
Ah, pole, pole, pole. I'm sorry.
Yaani umenishtua.
Pole sana. Vipi?
Kaka, nina matatizo.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Hata niulize.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Tatizo kitokea, baba nafokea, mama natetea, dada nagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia, la familia, la familia, la familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.